Pembeni yangu hapa ninayo wakina mama na kina dada. Bibi mzuri kabisa anaitwa Latifa. Yupo juju. Bibi Latifa, kwanza angalia rangi yake. Angalia rangi ya Latifa. Nikwambie tu watoto sisi huko Uswahilini ni rangi moja mwili mzima. Latifa, habari yako?
Salama kabisa kabisa kabisa. Sijui wewe kipenzi changu.
Mimi zangu nzima kabisa. Kwanza nimependa. Hauna makeup wala nini, rangi moja mwili mzima.
Ipo ya uongo uongo, si unaiona?
Ehe. Shoga yangu, mimi nimependa kwanza picha ninaanza mshono na umbo. Sijui unaelewa? Mshono na nini? Mshono na umbo. Lati, mimi nataka uzungumze na wadada ambao amekuja kwenye shughuli lakini sasa anajiweka nyuma nyuma. Anajiweka yani kama vile amekuja kwenye msiba. Nataka uzungumze nao.
Amna, kila mmoja na uruka yake. Kama mimi naweza nikaja kwenye shughuli nikacheza, au kuna muda nisicheze kabisa. Unaona? Yaani kila mtu ana vitu vyake. Mwingine amechangamka, mwingine amepoa, mwingine hapendi kujionyesha. Ndio hivyo, watu tunatofautiana. Kuna wengine kama sisi hatupoi.
Ehe.
Ndio hivyo.
Sasa mimi nataka wale ambao wanapoa, kuna mtu amekuja yani moja kwa moja kakalia kiti tu, kakalia kiti. Ehe, wale.
Huyo ni mbea na ni mchawi, amekuja kuangalia mambo ambayo hajafuata shughuli. Kwanza kafuata umbea, akae chini kwa umakini, aangalie watu wanafanya nini, kesho akapate kusema huko. Kama kweli umefuata shughuli na una nia ya shughuli, kwa nini usiburudike na wenzio? Kwa nini unakaa chini? Kama ungekuwa unaumwa si ungelala nyumbani kwenu? Ndio hivyo.
Wewe ni mtu wa aina gani huwezi kumwalika kwenye shughuli yako?
Mtu ambaye yani watu nawapenda watu wote, watu wengi nawapenda. Ila kwa sasa hivi, labda zamani, kwa sasa hivi watu ambao siwezi kualika kwenye shughuli yangu, mtu ambaye namuona hatuwezani. Yaani mtu sio wa karibu yangu, najua kabisa huyu mbaya siwezi kumleta kwenye mifumbo yako. Nimeshaachana nao watu wengi sana. Hasa hasa hii 2025 na wengine walikuwa wa karibu yetu kabisa, lakini tumeshawakataa. Bye. Sikualikeni tena kwenye shughuli zangu.
Tunaambia hivi, wenye chuki bye bye. Wenye roho mbaya bye bye.
Wasichana wa Kigogo jamani, wasichana wa Kigogo wanapenda sana kuniandama. Wasichana mniache jamani wa Kigogo. Nikisema Kigogo kuanzia roundabout popote mpaka mwisho wa Kigogo. Wasichana wa Kigogo jamani, naomba mniache. Kero yangu ukiona mimi na wewe hatuendani, fanya maisha yako. Mimi sio ndugu yako, tusitafutane ubaya. Katafute machokola wenzako, ungana nao. Jamani wasichana wa Kigogo, nalinga nalinga. Sili kwenu, silali kwenu, sijawahi kumwomba mtu pa kulala. Kwa hiyo tuheshimiane sana jamani wasichana. La muhimu tutafute kazi za kufanya. Ukiwa mtu hauna kazi za kufanya ndo unaanza kuongea ongea. Ndo hivyo, yani kumuongelea mtu vibaya. Yaani hiyo ni chuki na ni uchawi. Wasichana punguzeni. Wasichana wa Kigogo popote mlipo, wenye chuki na mimi ujumbe wenu mniache.
Kamuonesha mambo, kayaona mambo.
Naambiwa shughuli yote unavyojua, mambo ya hapa, mambo ya kuenjoy, mambo ya kunywa, kuna kamati. Unavyoona pembe yangu hii ni sare ya kamati. Pambe kweli kweli imechachuka kama unavyoona. Mambo mama Warda.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Shoga yangu kwanza hongereni kamati mmeweza.
Asante, tumeweza tena, tumeweza tena.
Ehe. Kwenye kamati ulikuwa kitengo gani?
Mimi nilikuwa katika kamati ya chakula.
Na kweli shoga yangu chakula kitamu. Hongera kwa hapo umeweza.
Asante, watu wamekula na kusaza na hadi wamebeba.
Ehe.
Ehe.
Kwenye nani yako mlivyopanga, mchango ulikuwa kiasi gani na mambo yalivyoenda?
Yaani wanakamati tukopo tumechanga kama 200,000 kila mtu. Ehe. Wageni waalikwa wote sare shilingi 50,000.
Sasa kuna wale watu wa kitengo cha chakula, wakipewa chakula mnatoa 50,000 lakini mnashangaa mnakula kikuku mara kipaja kieleweki, vibobwa vidogo. Una neno gani la kuambia wanakamati wenzako sekta ya chakula?
Hapana, kwa kweli hapa katika shule yetu tumejipanga. Kamati ilikuwa nzuri, ilikuwa lelelele, watu wamekula kuku wa kutosha. Wanakamati tumekula vinusu robo robo kuku, wanakamati tumekula nusu nusu kuku. Kwa hiyo yani watu wote wamekula, wamelizika, wameenjoy.
Una neno gani sana kuambia wale wanakamati wa babaifu? Mwanakamati akipewa hela ya chakula anaenda kwenye mpishi asieleweka.
Wanakamati wababaifu waache umbambamba, Wakipewa hela wanakamati, wakitoa kamati kama laki laki, laki mbili mbili, waweke chakula cha kutosha, watu walizike, waenjoy kama walivyoenjoy leo kwa Mama Sabla. Mama Sabla ni mmoja tu.
Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Udugu wangu unaambiwa huyo alikuwa kitengo cha chakula. Unavyokuambia hapa mama zako nimeshiba ndindindi, basi kila mtu aliotoka hapa katoa 50,000 yake kihalali. Mambo mzima.
Safi dada, mi mzima sijui wewe.
Wanakuita nani?
Naitwa Salma Kisula.
Salma Kisura.
Yes.
Naona kifesi kimeibuka shoga yangu.
Asante.
Kwenye kamati ulikuwa kitengo gani?
Mi kitengo cha mapambo.
Mapambo.
Yes.
Na mashallah kama unavyoona kitengo cha mapambo na mapambo tunayaona kweli kweli. 50,000 jamani imeenda kihalali. Shoga yangu, una neno gani sasa la kuambia wale wanakamati wenzako wakipa kitengo cha mapambo? Unaona sijui wengine mashuka ya Kigoma amewekwa hapo, haieleweki kabisa, watu wametoa mchango lakini mapambo hayaeleweki.
Mi nasema mtu akitoa mchango wake mapambo yaeleweke jamani, kama mnavyoyaona mchango umetoka vizuri na mapambo yako vizuri, kama sisi wenyewe na kamati tumependeza. Basi naomba kamati ikiwepo, basi na mapambo naye yaende vile vile kama kamati yenyewe jinsi tulivyo. Tupo lele lele, hatuna mbambamba, tuko juu juu kadege la Obama.
Ehe. Yupo juju. Ah.
Mimi kwa kumsuza mtu sina sababu, sina ugomvi na mtu, sina shobo na mtu, unavyoona mimi hatuna habari nao. Kwa hiyo siwezi kumsuza mtu yoyote, atajisuza mwenyewe na hali zake alivyokuwa. Ila napenda nimtambulishe mwenyekiti wetu wa kamati. Huyu ndio mwenyekiti wa kamati, ana mbambamba. Kamati ikisimamia na isimamia kama inavyokuwa. Karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti, habari yako?
Naam. Salama salama.
Hongera bwana, umeweza.
Nashukuru, alhamdulillah. Nashukuru, nashukuru.
Ehe. Mama ana sura ya uaminifu kama iliyotokea hapa. Mapambo lelele, vyakula safi, basi kila kitu kipo sawa. Mama yangu, Watanzania wamefurahia huduma yako. Unakuita nani?
Naitwa Maimuna binti Saadan.
Saadan National Park.
Yes, yes.
Kipenzi changu.
Saadan. Naam.
Sasa unajua kwenye masuala ya makamati, unajua mipango inakuwa mingi. Kwa haraka haraka kidogo, nyewe mlivyopanga hadi jambo lenu limetimia, unaweza ukatudokeza na sisi tuige.
Ni kweli. Kwa maana kamati kama kamati yangu, mimi kwanza nishukuru kamati yangu wa kweli, kwa sababu unaweza ukaita kamati lakini mwisho wa siku kikao cha kwanza utakula kuku, utakula bia, utakula soda, lakini mwisho wa siku ile kamati inasambaratika, hata mchango hawatoi. Lakini naishukuru Mungu kamati hii alhamdulillah, toka tulivyoanza siku ya kwanza mpaka leo tunamaliza kwa umoja wetu, kwa pamoja, kila mmoja amechangia pale alipoahidi, pesa ametoa. Kwa hiyo ndio maana umeona shughuli yetu hii imekuwa, wamesema tutakisasa lele lele juu juu, iko hot hot, kwa sababu kila mmoja ametimiza wajibu wake.
Juju. Ehe.
Watu wamechanga michango yao, imekwenda kwa usalama, hela imehifadhiwa vizuri mpaka leo. Hela zake hizo pesa tumezitumia hii kwenye shughuli hii, kama unavyoona shughuli ilivyo sasa.
Safi kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Mwenyekiti. Mwenyekiti eti sio shida zako kubandika wafanyakazi wako. Mwenyekiti sio shida zake atubandika. Mwenyekiti, sasa una neno gani la kuwaambia Watanzania, wapenzi mbalimbali, watu wanaopenda mashughuli kuhusu katika kuziboresha hizi shughuli zetu?
Naam. Ndio. Ndio. Mimi bado ni wahase au ni wasii wenzangu wote au watu wote ambao tunapanga hizi shughuli. Mwenye shughuli anapokuita wewe uende kwenye kamati yake, kwanza moja, naomba uwe mwaminifu. Unapokwenda pale naahidi kwamba natoa 200,000. Na yule mwenye shughuli yake anahesabia kwamba kuna 200,000 yule pale ametoa, kuna 100,000 yule pale ametoa, kuna 50 yule pale anatoa. Kwa hiyo na uhakika jambo langu litakwenda. Lakini kama unaahidi alafu hujatoa, mambo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo nawasihi watu wote ambao tunaitwa kwenye mashughuli kama haya au tunaitwa kwenye maandalizi ya shughuli kama hizi, basi tukafanye kitu cha ukweli kabisa. Kwa maana tutoe michango ambayo tumeiahidi. Usiahidi mchango alafu ukakosa kutoa. Hiyo ni dhambi, hata kwa Mungu hapendi, kwa sababu umefanya uongo.
Ahadi ni deni.
Na ahadi ni deni. Kwa hiyo niwasihi kwamba au niwaombe kwamba tunapoitwa kwenye mashughuli, tunapoitwa kwenye makamati za watu, hizi shughuli za watu, tunapoahidi tutoe michango.
Sasa mwenyekiti, unajua jambo lilikuwa zito kama unavyoona mimi dadako nikitokea eneo inakuwa eneo hilo liko juu juu liko lelele.
Naam.
Mwenyekiti kaweza tena. Mimi naondoka hapa nimeshiba ndindini, ninavyoongea naye sasa hivi inaenda saa 10, lakini watu wameenda na iftari zao sijui daku nyumbani. Unavyoona ukumbi Mapambo hayajashuka chini. Shoga yangu hapa tujapamba na mashuka ya Kigoma. Sijui unaelewa, fanya kama unaona. Unavyoona hapa tumekunywa, tumepata starter. Basi shughuli ilikuwa lelele tu, ilikuwa juju. Mimi ni dada yako Zainab Nyasenga Bikigona Corporate Tembea, napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera yupo Ahmed Uwezo. Hii ni ZamaradiTV na kuuliza ya mjini unayajua? Kama hauyajui, endelea kuangalia channel namba 413. Mambo ni mengi, Home of Reality. Mwambao Mix ndo hii yenyewe.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Angalia nyuma yangu. Jamani, mimi nakwambia tu, hizi vitu vyote unavyoviona usizani watu wa Masaki, sijui watu wa Mikocheni, uko watu wenu mnaosema nyewe wana hela. Hata huku sisi sio shida zetu kuvaa nywele zinaning'inia vizuri kama hivi. Dada wa Tanzania wanataka kuona sura yako, nywele washaiona, wanataka kuona sura yako. Usicheze na dada, cheza na makeup yake. Umeona makeup ya dada? Saizi ni saa 10 alfajiri. Makeup bado ipo juu juu. Dada, habari yako?
Safi,
Mtoto wa mjini umependeza hatari.
asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Kido.
Kido. Yaani Kido lakini mrefu mashallah. Shoga yangu, kwanza hongereni kwa kupendeza, hongereni kwa jambo zuri la mpenzi wenu, mdogo wenu.
Eh, shukrani dia.
Ongea neno zuri lolote kuhusu Sabra.
Mwambie nampenda tu mdogo wangu. Nampenda na adabu, mpole. Yaani kuna namna unajitoa kwa ajili ya ile the way alivyo ya.
Tabia.
Ehe, na ndio maana nipo hapa mpaka sasa kwa ajili yake.
Neno la baraka kuelekea ndoa yake.
Kila la kheri namtakia na baraka tele, akadumu. Hakuna fahari wa kuachika wala hakuna cheo cha kuachika, ila cheo cha ndoa kipo. Namwombea kheri kama nilizozipata kwangu, basi na yeye akafate zaidi ya zangu.
Amina inshallah.
Amina.
Onesha mambo, kayaona mambo.
Habari yako za kupendeza, mshono na umbo.
Salama. Nzuri.
Mashallah, umeona mtoto anavyocheka. Sio unacheka utasema mama ndege kwa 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 nini? Tulia hapo, muone Sabra anavyotabasamu jamani. Ulipendeza sana, hongera sana kwa siku yako nzuri.
Asante.
Udugu wangu, mimi nimekuona ulivyoingia. Kwanza picha inayoambia mdomo unaimba kila shairi. Sijui unaelewa, wanasema taarabu zote unazijua. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Ehe. Sasa unawaambia neno gani mabi harusi wenzako kabla hujaendelea, ambao ikifika ndo siku yao unakuta tena kucheza anaogopa, anacheza kama vile amebanwa banwa, lakini wewe umetamba, uogopi jini, uogopi mende.
Kwanza wanatakiwa wajiamini. Tena wajiamini sana wakiwa na ZamaradiTV. Yeah, ni hilo tu.
Penzi changu, kuelekea sasa kwenye ndoa yako, watu wanatishana huku nje, wanaambiana ndoa hivi, ndoa vile, ndoa vile. Wewe umejipangaje?
Hayo maneno tu huwezi kuyazuia. Kila siku yapo. Kikubwa wewe ndio unayejua unaelekea wapi, unaenda kwa nani. Kwa hiyo kila kitu utajua unapambana nacho vipi. Kikubwa mjuane tofauti zenu mpaka mmeoana, naamini mmekubaliana kwa kila hali. Kwa hiyo kingine pia kumtanguliza Mungu mbele, kila kitu kinakuwa sawa.
Nimeona pale ulivyokuwa unacheza na baba yako, inaonyesha jinsi gani kuna yale kweli mahaba ya baba na mtoto wake. Wanasema mtoto wa kike na baba. Ehe, neno gani sasa la kumwambia baba yako kwenye siku yake nzuri ambayo yeye aliisubiria kwa hamu na mashallah Mungu amemweka ameiona?
Nampenda sana babangu, najua babangu ananipenda sana kwa sababu mimi ni mtoto wa kike wa pekee kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nampenda sana babangu.
Jamani, mimi sitaki kumchosha bi harusi, Amechoka na mambo mengi ya kufanya. Bi harusi
Onesha mambo, kayaona mambo.
unaambiwa hivi, ukiona somo mpole mpole na mwali wake lazima naye awe mpole mpole. Wewe mwenyewe umejionea. Somo minalali, picha linaanza kama msomi fulani hivi amevaa miwani anakuzumu wewe.
Unaitizama, unaitufuatilia, tunakupenda sana. Habari yako Somo?
Salama, sijui wewe.
Mimi nzima. Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru, asante sana.
Asante. Somo, mara ya kwanza Mama Sabra anakuambia sasa, ndugu yangu Mwangaza, mimi nakupa binti yangu, ulijisikiaje?
Kwa kweli nijisikia faraja sana, nijisikia furaha sana kwa kunipa mtoto wake. Ina maana ameniamini mpaka kunipa mtoto wake.
Unahisi ni kwa nini kati ya masomo wote akakuchagua wewe?
Sijajua mwenyewe kaona nini kwangu mimi, lakini sina la kusema. Nasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea mtoto wake. Najua kaniamini mpaka kanipa mtoto wake.
Sasa kwenye kutunza pale umetunza vyombo mwenyewe, umesema vidogo, lakini kusema ukweli vile kajisemea MC vile vya Sinza, sio vya 2000 kali yako, mashallah. Hivi kuna siri gani kati ya mwanamke na vyombo? Wewe kama Somo tudokezee kidogo, mwanamke na vyombo. Kwa nini mwanamke na vyombo?
Mwanamke vyombo, mwanamke jiko. Bila vyombo huwezi kuwa na jiko. Kwa hiyo vyombo vina sijui nisemeje, vyombo vina umuhimu sana ndani ya nyumba na hasa kwa mwanamke.
Kuna wale ambao sasa wenzangu na mimi sijui hawajielewi, sijui hawajafunza masomo yao, unakuta anamtengea mume na chombo cha plastiki. Hivi ile imekaaje?
Kwa kweli kila mtu na majali wake na kila mtu na uwezo wake. Ukiona kamtengea mume wake vyombo vya plastiki, basi ndo majali wake na uwezo wake. Lakini mimi Sabra nimempa vyombo vya dongo, nataka akamtengee baba mkwe wangu vyombo vya dongo, sitaki amwekee plastiki.
Sasa nataka uongee na wari ambao wengine hawajapata ndoa, wanasikiliza, wanatazama, wengine wameipata lakini kidogo inalegalega, wanatamani kukimbia, uzungumze nao.
Mimi ninachowaambia kikubwa subra. Hata kama inalegalega, kumwomba Mwenyezi Mungu awape subra. Ndoa haina ulele mama. Ndoa kukakamaa na busara ndani ya ndoa na heshima. Lakini kama utoweza kuvumilia hivyo vitu, basi ndoa itakushinda. Lakini nawaambia wali wangu wote wazuri, ndoa inataka subra.
Subira. Ndugu yangu, mimi mwenzenu mbea, uliona Somo alivyokuwa anatamba kwenye nyimbo, alafu uliona na Mwari alivyokuwa anatamba kwenye nyimbo, ndio uone hiyo inaita perfect combo. Watu wanajua kuzicheza nyimbo na kuzicheza taarabu. Somo wangu mzuri mzuri, Somo wangu mrembo mrembo, nataka kidogo utuzungumze sasa kikawaida tu kwenye maisha ya kawaida, achana sasa na masuala ya ndoa, kwenye maisha ya kawaida, ili maisha yako yaende hivi vizuri. Kitu gani hasa ukizingatie ili maisha kidogo yasiende hivi?
Kwanza kujiamini. Ukijiamini kila kitu kinaenda sawa. Lakini kama hutojiamini, basi huwezi kufanya chochote katika maisha. Mimi najiamini na ndio maana unaniona mpaka sasa hivi niko hivi.
Mimi kwa niaba ya Somo nasema najiamini kwake napendwa, najiamini kwa moyo na macho. Somo mzuri mzuri, mashallah, mwari wake mzuri mzuri, shughuli nzuri nzuri. Nyuma ya kamera Ahmed Uwezo anamchukua vizuri, uone Somo. Usiende na Somo, angalia jicho lake. Usizungumze na Somo, zingatia unywele. Somo Minalali amevalia madini. Shoga yangu unasema una somo, siku mbili tatu umevunja vyombo. We una somo, unasomoe. Nipishe mie huko. Pambana ile hali yako.
Onesha mambo, kayaona mambo.
Production. Ni baba wa bwana wa bibi harusi, alafu pia ye mwenyewe amechukua video camera, alafu kama uliona aliwacheka kwa dharau. Ha, ha, ha.
Ha.
Habari yako baba?
Tayari fresh, mambo unasemaje?
Poa poa.
Unaambie.
Hongera.
Asante, mambo yanaenda fresh.
Binti bwana, mashallah.
Ehe, Mungu amemjalia, sio? Basi sabini mnilipe yani kwa sababu nimetoa kitu kizuri, sio?
Wanasema mpaka upate watoto wazuri inabidi uzingatie kitu. Ulizingatia nini kwa mama?
Mimi cha kwanza nilimwomba Mwenyezi Mungu ili anijalie kweli nipate binti ambaye alikuwa mzuri na mwenye maadili mazuri, na nimeshukuru Mwenyezi Mungu kweli ameniheshimisha. Ameniheshimisha kwamba ameniletea mtu na mpaka leo tumefanya shughuli yake ya kitchen party. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia Jumamosi basi Waume watakuja kumchukua mke wao.
Mashallah. So baba unazungumzia vipi yani mapenzi kati ya baba na watoto zao wa kike? Sabra ikasema wewe unampenda sana, kwanza picha ilianza yeye ndio mtoto wa kike pekee, ndio maana unampenda sana. Mapenzi ya baba na watoto wa kike unazungumziaje?
Kwa kweli ni mazuri mazuri, na nategemea naye mtoto jinsi gani yuko. Unajua watoto hao unatakiwa ukae nao kwa step au vipi? Ukiwapenda na wao wanakupenda, ukiwachukia na wao basi wanakuwa wanakuchukia. Unaona, kwa hiyo mimi nimempenda mwanangu na mwanangu kweli kanipenda, nashukuru. Alafu isitoshe kwamba kingine ninachofurahia, tarehe yangu mimi niliyooa ndio tarehe ambayo tumempata Sabra. Kwa hiyo tarehe na mwezi ni ule ule, tarehe 15 mwezi wa 11, na mimi nilioa tarehe hiyo.
Mashallah.
Naona naye kazaliwa tarehe hiyo. Kwa hiyo tunaposherehekea sisi birthday yetu ya ndoa na tunasherehekea birthday ya mtoto wetu. Kwa hiyo kwa hilo nalishukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sasa baba, una neno gani la kuongea na wale wazazi ambao baadhi wanaamini kwamba mtoto wa kike bwana hasara, mimi bora nipate mtoto wa kiume?
Mimi nawaeleza kwamba hizo ni imani potofu. Hamna kitu kama hicho. Watoto ni mtoto. Mwenyezi Mungu mtoto yote atakayekujali inabidi wewe ushukuru, sawa? Lakini baadhi ya wazazi wanakuwa wanawatenga watoto. Kutana anampenda sana mtoto wa kiume labda kuliko wa kike. Anaona wa kike labda maadili yake yanakuwa tofauti. Sio hivyo. Mtoto mlee alafu na yeye uone je anakuheshimisha vipi. Kama leo Sabra alivyoniheshimisha mimi, kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Neno la kumwambia sasa mama mzaa chema aliyemlea Sabra, amemlea kwa pamoja mpaka mtoto huyo hapo mashallah akisimama kweli, mtoto wa msita akasimama.
Mimi nampongeza mke wangu na nampenda sana.
Zingatia tabasamu la baba.
Nampenda sana yani mke wangu na nashukuru. Tunaishi mpaka leo. Huwezi amini tumeoana muda mrefu, lakini kukwazana kupo kwenye ndoa, lakini sio sana yani. Ila hatujafikia kufikia mpaka tupeleke kesi kwa wazazi, hiyo kitu haipo. Haya yote ni mapenzi ambayo mimi na mama mtu mpaka yeye mtoto, watoto pia wanakuwa wanatupenda.
Wewe chukua kodi. Kwanza picha linaanza, bibie kaitwa mamtu. Kwa sasa hivi kina mamtu wote waheshimiwe jamani, kina mamtu. Sasa mamtu nimemwona naye anapiga picha. Ulimfundisha au ulimkuta naye kwenye hiyo sekta?
Mimi nimemfundisha katika sekta hii. Nimemfundisha kwamba tunapokwenda katika kazi, kuna kazi ambazo unamtaka mwanamke tupu. Kwa hiyo mimi naenda, mke wangu anaenda anafanya kazi, mapato yanaingia ndani. Na isitoshe sehemu ambayo kumsimamisha mtu anakaa yeye. Unaona eh? Kwa hiyo zipo kazi zile za kusema labda mimi nimsaidie, nipige mwenyewe. Lakini kuna kazi nyingine kwamba bwana wewe mimi nasimama kwenye kamera kwa sababu mimi na shoot naweza. Na picha napiga. Kwa hiyo na yeye nimemfundisha mpaka anajua kupiga picha. Kama sasa hivi tuna safari ya kwenda Ifakara kwenda kufanya kazi, mimi na yeye nasafiri naye. Sasa hapo ningesafiri na mtu mwingine anakuwaje?
Balaa hiyo.
Yani inakuwa hapo. Au sio?
Sasa neno sasa la kuambia, unajua bwana, unajua leo ndugu yangu naye nitazama unapata faida sana. Kwa sababu yani baba kameramani, mama naye kafundishwa ukameramani. Yani unapoenda Zimbabwe tunaenda wote. Baba ana mbambamba. Zungumza na wale ambao sasa kisa yeye anaendesha lori, hata kikumfundisha mke wake naye lori ili waende wote huko Malawi.
Mimi nilichokuwa nawaeleza kwamba wajaribu kuwafundisha wake zetu. Wake zetu wanajua. Na sasa hivi katika hizi kazi hazichagui mwanamume au mwanamke. Kuna wanawake wanaendesha malori wanakwenda Zambia, wanaenda Kongo. Kwa hiyo unapopata nafasi kumfundisha mke wako, mfundishe kile unapokijua kile kitu, hata wewe mwisho wa siku anakuja anakusaidia. Naona kuna leo na kesho unaweza ukaumwa, haya mimi naumwa alafu nimepata kazi ya kamera. Sasa naenda kupiga Badala ya kumtafuta tena mtu mwingine unatoa hela nje wakati hela inatakiwa iingie ndani. Kwa hiyo hilo mimi ndio nawasisitiza wenzangu wawe makini katika vitu kama hivyo. Wawapende wake zao, wawafundishe vile uwezo walionao, waone matokeo yao yanakuwaje. Hapo ndio mwisho ambao mimi namalizia.
Kamuonesha mambo, kayaona mambo.
Kwenye suala la mziki bwana, mziki mnene uliouona pale kahusika. Baba yangu hapa kahusika, kijana wangu naye kashika mic pale, chu, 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 mambo mazuri kabisa. Hongera kwanza, mziki mzuri.
Asante sana.
Wanakuita nani?
Naitwa White Professional Sound, lakini jina langu mimi naitwa Moses Charles Msocha aka White, Mr. White.
Mr. White.
Yeah.
Mr. White kutokana na rangi yako au kuna wengine?
Yeah, kutokana na rangi yangu. Hii sio duplicate, ni yenyewe original. Yeah.
Kuna watu na rangi duplicate.
Yeah, wengi wanakwenda kuchukua Carolite na nini, lakini hii ni duplicate. Nadhani unaona rangi moja.
Mashallah.
Asante.
Sasa Mr. White, unajua kuna biashara nyingi hapa mjini. Nini hasa kimekusukuma mpaka ukaingia kwenye biashara ya mziki ya sound?
Mimi nina hobby.
Ukija nyumbani kwangu, hata ukishuka kwenye gari yangu pale chini na mziki ambao unaweza ukasema nifungue na mimi na watu wakacheza dance. Ni hobi yangu, napenda sana mziki. Na nikasema ngoja nijiajiri kwenye kitu. Ijapokuwa hii tasnia ina watu wengi sana, lakini na imani kwamba ukifanya kitu kwa kujiamini na ukafanya kitu ambacho kina quality, utaingia kwenye ushindani.
Kweli.
Nadhani wewe mwenyewe leo umeona, ni mara kwanza kuniona, lakini wewe mwenyewe umeappreciate kwamba muziki wangu ni wa kiwango sana. Ali Sadani tunakuwa tunaongea tu kwenye Facebook, Instagram, lakini leo nimekutana naye live kwa mara ya kwanza.
Na mmefanya kazi.
Na ndio nimefanya kazi naye mwenyewe ameappreciate kwamba muziki wako kweli una kiwango kikubwa sana. Na nakaribisha watu wengine watumie muziki wangu White Professional Sound.
Una neno gani sasa la kuambia wale ambao wanaumiliki vyombo lakini kuna muda sasa vyombo havina quality, alafu wanakuwa na bei ambazo labda pengine sio rafiki?
Nadhani siku zote kitu kizuri kinajiuza chenyewe, wala utumii nguvu yoyote. Kichocho kikifanya kwamba hiki kina quality na anaye kwenda kukitumia anasema hiki ni chombo. Hapa sasa hivi nimeshapata karibia simu za watu watatu wamefurahia muziki wangu, kwa sababu tunataka kufanya kazi na wewe. Nikawapa namba zangu za simu na imani kwamba inajiuza taratibu.
Anaitwa White Sound Pro. So shida zake anakuambia yeye rangi yake hii ni original. Alafu nikwambie tu, ukituona tunakuja kwenye shughuli zetu hizi zote, usione tu labda ni mambo ya kike kike. Hapana, wanaume wanakuwepo kazini, tunafanya nao kazi vizuri kabisa. Usisahau nyuma ya kamera Ahmed Uwezo ni mwanaume anapambana. Hapa tunaye White, tunakuja naye hapa DJ Ali Sadani, Baba Paroko.
Kamuonesha mambo, kayaona mambo.
DJ wachache sana wanaopiga muziki wa taarabu ukauelewa ukasema hapa kweli inapigwa. Akiwembo DJ Ali Sadani Baba Paroko anajeka vizuri tai yake. Habari yako?
Mzuri, kwema kabisa.
Kwema? Hongera bwana.
Alhamdulillah, asante.
Unajua kutupigia shoti.
Shukrani sana, shukrani.
Tuna enjoy na kazi yako.
Shukrani, asante sana.
Hivi muziki wa taarabu ili upangilie, watu wauelewe, mbinu gani zitumike? Maanake wengi wanafeli.
Kwanza unaangalia audience, wageni waalikwa, watu wa aina gani, wanataka muziki wa aina gani. Maki tarabu ziko za aina nyingi, kuna tarabu za kisasa sana, kuna tarabu za kizamani sana, zimechangamka sana. Kwa hiyo unapoenda kwenye shughuli, unapoangalia audience, labda nikipiga, unajaribu nipige nyimbo hii, wameipokeaje? Ukiona hajapokea unabadilika, ukiona wamekubali hapo ulipofikia, basi unajua audience hii unataka nyimbo za aina gani, ndio unacheza nao hivyo. Yeah.
DJ Ali, yani changamoto gani ambayo unaipata kwenye shughuli hizi zetu za zinazohusu muziki wa taarabu za Uswahilini?
Naam. Changamoto nyingi tutapambana nazo. Kwa mfano, kila mtu anapenda nyimbo anayesikia yeye. Unaweza mkukuta kuna watu wako wanne watano, lakini kila mtu anapenda nyimbo anaomba anataka yeye. Kwa hiyo unaweza ukapiga nyimbo mwingine akaipenda, mwingine hajaipenda. Mtu asiyependa anaweza akamwambia bwana, nyimbo hiyo toa mbaya. Lakini ukimsikiliza yule ambaye anasema hiyo mbaya, wakati kuna mwingine anaona nyimbo nzuri, unakuwa sasa unakuwa upige mziki, unakuwa vurugu. Sasa umepiga hii imetoa, umepiga hii umetoa, unaacha huyu ambaye amesema hii mbaya, utapiga baadaye itakuja yake anaipenda naicheza hivyo hivyo. Changamoto ndo kama hizo.
Kwenye masuala ya shughuli zetu huku za Uswahilini, unahisi kitu gani kikae sawa ili mambo yaende vizuri?
Kitu cha kukaa sawa kwanza,
Aya.
kitu cha kukaa sawa kwanza, ratiba. Ratiba ifuatwe kwa wakati. Maana mnaweza mkakubaliana na mwenye shughuli, labda shughuli mwisho saa 6, akiwa anajikuta anakaa mpaka saa 10, saa 11. Ratiba inakuwa inakosea kwa sababu sisi madj, unajua sisi tunasimama muda wote, tunachoka. Miguu unasimama kuanzia saa 1 mpaka saa 11 alfajiri. Au sio? Sometimes pia akili pia inachoka. Unajua huwezi kupiga muziki kuanzia saa 1 mpaka saa 11 au saa 12, akili pia inachoka. Ndio maana kuna sometimes DJ anaweza kupiga muziki baada ya mfano anatoka kwenye lane anakosea kupiga. Pana kwa akili inawaza kuwachezesha watu mpaka sasa unachoka, unakuta unaharibu. Kwa hiyo kwanza tuzingatie muda, wageni waalikwa wajitahidi kuwahi kwenye kumbi. Wakawahi kwenye kumbi. Mtu akuta watu wamekaa, wamefika mapema lakini anakaa nje.
DJ unakaa wewe mpaka saa 5, saa 6, saa 7 unaanza kuingia ingia. Changamoto kama hivyo, watu wabadilike, twende na muda sana hivyo.
Una sasa kwenye mtindo wa kubandika ule. Naona ukija kubandika unachekelea kweli yani. Hivi unazungumzaje huu mtindo wa kubandika? Tumalizie kwa hilo.
Mchezo wa kubandika bwana, kusema kweli mimi naupenda sana. Yaani naupenda sana. Na mwagaga udugu wangu. Je, mimi Mtasha ni ndugu wangu. Udugu wangu kabisa.
Udugu.
Udugu wangu na lomodo wangu. Na yani nilivyomuonaga Mtasha anabandikwa mahela manini basi da. Yaani najifikiria yangu jamaa anafanyaga nini mpaka anabandikwa hivi yule anoma. Kwa ile mchezo wa kubandika naupenda. Unakuongezea hamasa. Unapiga nyimbo mtu kaja kubandika 10,000 5,000 unapata mzuka. Unatafuta nyimbo nyingine kalikali upige tuamshe. Hivyo.
Michezo ya kubandikwa ni mizuri sana. Jamani, mimi nilikuwa maeneo ya Kigogo jijini Dar es Salaam, kulikuwa na shughuli nzuri kabisa hapa kwa ajili ya kitchen party ya Sabra. Sabra nani? Sabra Msita alikuwa hapa, babake alikuwa Build Production. Basi ilikuwa nzuri kabisa. Nyuma ya kamera, chochote ulichokiona hapa ni mkono mzuri wa Ahmed Uwezo. Mimi ni Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula kupenda niite mke wa balozi. Channel namba 413. Usisahau kwamba kila Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku tunatizama reality show ya Uswahilini. Fanya kama unaona. Yaani Ijumaa unatoka kuangalia Mambo Pambe, Jumamosi na Jumapili unamwangalia Malkia wa Mtaa anaitwa Sara Domi kuanzia saa 3. Utaona watu wa mikopo, utaona kila kitu hapo. Usibanduke. Tupo kwenye Azam Dish na Antenna channel namba 413, ZamaradiTV, home of reality. Shout out kwa Ahmed Uwezo. Barikiwa bro.